Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena, na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Bwana kaka, nafikiri sura yake ukiona kwa mara ya kwanza bila tabiri kama unamjua huyu mtu kabla hajajiintroduce, una teni langu la zagaa zagaa hapa. Mwalimu, mambo vipi?
E bwana, safi kabisa.
Uko salama?
Niko poa kabisa.
Bwana Mwasika.
Naam.
Bana, wewe ni legendary wa football Tanzania. Watu wa Young Africans nafikiri wanakukumbuka, na pamoja na vyote ulivyovifanya unaendeleaje?
Niko poa, nashukuru Mungu, bado tupo kwenye mpira, ndo kama hivi. Karume Market FC tumeanzisha toka mwaka 2016. Nafikiri 2018 tulichukua ubingwa wa mkoa. Kwa hiyo bado timu ipo, huwa tunashiriki daraja la tatu kama hivi Masoko Cup, nafikiri iko mikono sahihi.
E bana, Masoko Cup mwaka huu bana, sisi ni tiki na boli, na ni platform pekee ambayo inakutanisha masoko yote makubwa Dar es Salaam. Mbwembwe zinakuwa nyingi, ufundi unakuwa mwingi. Najua ulishiriki kidogo kuleta vijana kwa misimu iliyopita, lakini tournament inakuwa very hot kwa sababu watu wa masokoni wana vibe. Unaniambiaje? Ushindi upo?
Ushindi upo, nafikiri tumejifunza, tumeona wapi tuliteleza na wapi tutaongeza. Trip hii tunachukua ubingwa.
Trip hii
Tunachukua ubingwa.
Bwana Mwasika, mimi unanipa tabu sana kusema unaingia kwenye ugomvi na vijana wako wa Midizini, Mchikichini pamoja na Mkumbi. Wote wanakaa hapa, wote ni majirani zako.
Wote nafikiri ninaweza kusema ni timu moja. Tofauti ni masoko tu. Karume Market, kuna Mchikichini Market, Mkumbi Market, ipo na Machinga Complex Market. Sasa sidhani kama wote watakuwa wamechukua fomu, lakini kwenye mpira lazima ushindani utakuwepo tu. Nafikiri asilimia kubwa tutaongea sana huku nje, lakini asilimia kubwa dakika 90 ndio huwa zinaongea.
Nataka uniambie ambacho kilikuvutia kwenye msimu wa Masoko Cup ambao uliutazama.
Masoko Cup nafikiri inavyoanza, bahati nzuri mimi sikuingiza timu, niliingia na timu ya Machinga Complex. Niliona yale mashindano yalivyokuwa yanahitaji maandalizi makubwa na lazima uwe na wachezaji wazuri ambao wanaweza kufiti kucheza yale mashindano. Kwa hiyo nafikiri mimi nimeshajifunza na nilijua wapi tuliteleza na wapi tutaongeza, ndio maana nimekuhakikishia trip hii tunachukua ubingwa.
Bwana Mwasika, Mabibo amekuwa bingwa mara mbili. Nataka nisikie neno lako, unamwambiaje Mabibo? Wewe umeingia, unamwambiaje Mabibo?
Ya, Mabibo wanaelewa Karume Market iko na nani na wanajua Karume Market ni nani. Wanajua Mabibo. Nafikiri wajiandae tu, timu yoyote ambayo tutakuwa kundi moja basi wajiandae.
Timu yoyote ambayo utakuwa kundi na Mwasika mmeambiwa mjiandae, si ndio? Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Kwa nini soka la chini linakuwa lina vibe zaidi kuliko soka ambalo ni ligi daraja la tatu na nyingine?
Nafikiri asilimia kubwa huku chini kunakuwa na motisha kubwa tofauti na kule juu. Ishazoea, naweza nikakusemea kitu kwa undani zaidi. Kuna watu ambao wanakuwa wanajitoa kwa zile timu ambazo umezigusia, daraja la tatu, la kwanza, la pili, wanajitoa kutoa sapoti, lakini asilimia kubwa zile sapoti zinakuwa hazifiki. Ndio maana wadau wa michezo wanakuwa chini sana, wanakuwa huku wanajua ni kitu cha muda mfupi, ndio maana timu zinakuwa na vibe. Kwa mtu akitoa cha kwake kabisa kinasaidia.
Mimi nataka uniambie, unazungumza na kijana na slogan yetu ni tiki na boli. Unajua unataka kumwambiaje kijana faida hata tatu hivi za kupiga kura?
Nafikiri kwa Tanzania yoyote ni haki yake kupiga kura. Unachagua mtu ambaye unampenda wewe ni sahihi, na ndo kumchagua yule ambaye unamtaka wewe, sio uchaguliwe. Ya, nafikiri hicho Watanzania wote Mna haki ya kupiga kura, mjitokeze kupiga kura. Yep.
Bana, niko na mchezaji. Babu vipi?
Fresh brother.
Uko salama?
Niko poa.
Una umejiandikisha kwa kudumu la wapiga kura?
Nimejiandikisha.
Kitambulisho unacho, lakini mali imeandikwa jina gani?
Ninacho kitambulisho. Johnny Jo.
Ah bana, unaona sasa. Kitambulisho hicho imeandikwa Johnny Johnny Justice Shemjawa.
Johnny. Johnny Justice. Shemjawa.
Matanga.
Ndio.
Wanaosia huyo Shemjawa. Shemjawa nimeambiwa ni mchezaji.
Ndio, mimi mchezaji.
Mchezaji wa timu gani?
Karume Market. Ndio.
Unacheza position gani?
Striker.
Bana, najua Masoko Cup umeiangalia misimu yote. Sijui kama umeshiriki kwenye timu baadhi. Vumbi si mchezo. Waganga toka sehemu tofauti. Lakini uzuri ni kwamba Masoko Cup mpaka sasa hivi tunashikia rekodi ya kuingiza vijana ligi kuu kama vijana 9 kama 10 sikosei, kupitia tournament ya Masoko Cup. Unaiona kama platform?
Naiona ni mpira mzuri sana wa chini huku. Ndio vijana tunapata changamoto, tunatokea huko huko chini. Unapopambana, kadri unapopambana watu wapo ambao wanasupport mpira, wanaona unachofanya. Ukifanya vizuri watu wapo ambao wanakusupport. Ndio.
Soko gani mnalolihofia?
Hamna soko tunalihofia. Msimu huu tumejipanga.
Wanangu kauzu asie, unamsikia jamaa? Unasema?
Hamna soko ambalo tunalihofia.
Kigogo fresh, Kigogo fresh, mnamsikia jamaa?
Kwa timu ambayo tunayo sisi, wajipange.
Mabibo, mnamsikia huyu mtoto?
Wajipange. Tuna kikosi.
Sio kwamba kwa sababu ya nguvu ya faza unaona afu ukisimama mwenyewe unaogopa.
Sio kwa nguvu ya faza. Timu tunayo. Wajipange. Kwanza wakisikia timu ya Karume Market, yani
Tusiende mbali. Hapa kuna Mchikichini. Hapa kuna Mkumbi.
Ndio, wote hao tuko pamoja, wanajua Karume Market ni timu aina gani.
Unataka kusema nikitoka hapa naenda Mchikichini ujue.
Ndio. Yani wape salamu, waambie tu.
Wewe wape TV hapa.
Mimi nawapa salamu. Msimu huu wajipange. Tuna timu kubwa sana. Yaani timu tumesajili kweli kweli. Yaani timu ina vijana wapambanaji. Wajipange sana. Wapinzani wetu
Ukimtoa faza hapa, nini kinakupa kiburi cha kusema utashinda?
Timu ninayo. Tunao watu. Na ukimtoa Faza, wachezaji ambao wapo kwenye timu ni wazuri sana. Changamoto.
Mamilioni ya Watanzania wanakuangalia sasa hivi, millions of Tanzanians. Unasema?
Na waahidi Karume Market msimu huu tunachukua ubingwa.
Bana, tuko na CRDB Bank, na kama fungua account ya CRDB Bank unaweza kwenda kwenye tawi lolote la CRDB ukafanya ya kwako. Bwana Mwasika anafanya biashara lakini pesa anaiweka CRDB. Na vijana wote hao wanakamata pesa lakini hawakai na pesa, hawakai na pesa kibindoni kama bwana. Natoka hapa Karume Market na nataka niende nikasikilize wazee wanasemaje. Bunzi bado lipo hapa hapa. Tunazungumza na ushindi umetabiriwa utakuwa hapa. Lakini naomba umzumu huyu kijana. Huyu kijana tumemzumu. Ukifungwa shenda kufata.
Haina shida.
Wenzako nilishawafata.
Utanifuata, utanikuta baba.
Kuna masoko 24 kumbuka.
Haina shida, waambie wajipange. Timu ipo.
Watu wanakuja na ubwabwa uwanjani she.
Wajipange, timu ipo. Yaani sisi timu ipo.
Bwana Mwasika, mimi nishukuru sana kwa kuja.
Bwana poa. Nashukuru sana.
Na pengine kijana ametamba sana kwamba timu ipo, anajua uwezo wa timu yenu, anaweza kufanya maajabu na nini, si ndio? Sawa. Mimi naondoka naenda kijiweni kwako. Au sio?
Karibu tuko.
Bana, tuanze tukijiweni. Hakuna story nyingine, story ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote. Mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli. Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote. Bana, unaona washikaji zangu wanaozungumza hapa ni Karume Market. Hapa kuna kikao kinaendelea kidogo kwenye ushiriki wa Masoko Cup 2025. Sasa ukicheki discussion inaendelea ni kama kuna maombi yanafanyika hapa, lakini kingine ambacho ni kikubwa ni kwamba watu wamejipanga kuzungumza. Wanasema atomoki mtu, hamasa inapigwa hapa kwa Karume Market. Wanaingia kwa mara ya kwanza kwenye msimu wa Masoko Cup 2025. Wameitana wanazengwe.
Kuzungumza hapa watashinda shindaje msimu huu. Uendelea kuungana nasi, vingi utaviona mwaka huu 2025 tofauti na sehemu nyingine. Lakini discussion lingine linalopigwa hapa ni kuhusiana na kushiriki uchaguzi mkuu 2025. Kubwa lingine unataka nikwambie? Bana, wafanyabiashara wote hao wanatumia CRDB. Popote ulipo, kama hutumii CRDB basi utakuwa una walakini wa kushiriki Masoko Cup 2025. Hao wote unaona hapa ni wadau wa Karume Market, wameingia kwenye mashindano ya Masoko Cup 2025. Nataka kujipata maoni kidogo kwamba wamejipangaje, kwa sababu Karume zinatoka timu tatu. Inatoka Mchikichini, inatoka timu ya Karume Market, alafu na inatoka timu ya Mkumbi. Brother, mambo vipi?
Fresh, habari za leo?
Uko salama?
Anamshukuru Mungu.
Masoko Cup 2025 inakutanisha masoko 24. Mnaweza mkatoboa?
Kwanza kwa jina naitwa Jabiri Musa. Mimi nina imani Karume Market kwa jinsi ilivyokuwa imefanya vizuri kwa msimu uliopita, na kwa mwaka huu tunatarajia kwenda kufanya vizuri zaidi ya kile kiwango ambacho tumekifanya kwa msimu uliopita.
Kuna masoko matajiri 24 yanayoshiriki. Kitu gani kinakupa kiburi cha kusema utashinda?
Karume Market kwanza inajivunia kuwa karibu na shirikisho la mpira, yaani chama cha mpira cha miguu cha TFF. Tuko karibu nacho sisi Karume Market. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na kiwanja cha mazoezi ambacho tunaweza tukafanya kwenye shirikisho la mpira na tukaongea nao na wakaturuhusu tukafanya mazoezi. Masoko mengine yana uhaba ya viwanja vya mazoezi. Sasa hiki sisi Karume Market tuna utajiri wa viwanja vya mazoezi, viwanja ambavyo vinatuzunguka ndani ya Karume hii ni vingi sana. Lakini pia hata wafanyabiashara wa Karume Market ni wafanyabiashara wakubwa ambao wanaweza kuijenga timu hii na kuipa nafasi kubwa na kuifanya wao wanavyotaka wao, kwa kuichangia, kwa kuipa kidogo angalau wadhamini wakaja, kwa sababu sisi ni wauza mitumba maarufu ndani ya Karume Market. Kwa hiyo Karume Market haina shida na haina pambamba. Kwa hiyo kwa hiki ninachokiona na kubeba ile nembo ya mtumba, nina imani kabisa kwamba sisi tunaenda kufanya vizuri, kwa sababu tayari tunachagizwa na kuwa na wachezaji bora na makocha bora. Ndio maana unaona hata mkurugenzi mkuu ambaye ni Mwasika ambaye tuko naye anatuhamasisha pia katika kuweza kuichangia timu yetu na kuweza kuifuatilia, kuishangilia timu yetu. Sisi kama mashabiki wa Karume Market, mimi nina imani na viongozi wetu ambao tunao bora, nina imani msimu huu tunaenda kuchukua kombe la ambalo limeandaliwa na la Masoko Cup.
Okay, mwaka jana Mabibo amechukua milioni 10, lakini mwaka juzi alichukua milioni 7. Unataka kuniambia mwaka huu pesa inakuja hapa?
Mwaka huu pesa inaweza ikaja Karume Market kwa 100%. Unajua Karume Market kwanza imechagizwa na shabiki wengi ambao wanaipenda na wanachama wengi ambao wanaipenda na viongozi ambao wanaipenda timu yao, kwa sababu msimu ulioisha hatujaona malalamiko yoyote kwa mashabiki, kwa wanachama, kwa sababu viongozi wanatugawa, wanafanyaje. Katika viongozi bora ni Karume Market, viongozi wao ni bora. Yaani ukiwachukua viongozi wa Karume Market kama vile wamejifunza kwa viongozi wa Simba Sports, na wasiwasi kwa sababu wamekuwa ni wa kweli, ni wawazi, na Karume Market mpaka hapa ilipo na mpaka sasa hivi tupo tena kwa sababu ya viongozi wa Karume Market na meneja yetu Mwasika. Ni watu ambao wana uwazi mkubwa. Unajua kiongozi yote lazima ukubali kuweka wazi sera, kuweka wazi pia na uchumi ambao unapatikana katika Karume Market. Kwa hiyo mimi nina imani zawadi ya mwaka huu tunachukua na tunakuja nayo Karume. Kikubwa tu ni wana Karume, inapofika timu yetu inacheza, tuache biashara zetu, tuingie kwenda kuisupport na kuweza kufungulia baadhi ya channel ambayo inaonyesha. Nadhani channel 10 watakuwa inaonyesha.
Of course itakuwa live.
Maana yake, alafu ukiangalia hapa kuna ile Magic FM pia itakuwa inatangaza. Ni vizuri kwenda kuisikiliza Magic FM, kuangalia channel 10 na kuweza kuenda kuishangilia timu yetu ili tufikishe nta ahadi, kwa sababu mpira wa miguu ndio sehemu ambayo kuna burudani kubwa. Unaona umati wote huu tunazungumzia mpira wa miguu, lakini pia tunazungumzia na timu yetu ya Karume Market. Hao wenzetu wengine ambao wameingia hawana vijiwe kama hivi ambao wanazungumzia mpira wa miguu na timu zao, lakini Karume Market ina bahati ya kuzungumziwa na washabiki waliokuwa karibuni 5,000. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuchagiza timu yetu ili isonge mbele. Kikubwa tu tukubali, Mungu akipenda, tukiwa salama, tukiwa wazima, basi sisi tutakuwa ni wana Karume Market ambao tunashangilia hata timu ikifungwa tunaendelea kushangilia kama kawaida. Na nina imani msimu huu tunashangilia timu yetu tukiwa hatuna vuvuzela, tunashangilia kavukavu bila vuvuzela, kwa sababu vuvuzela linampoteza mchezaji maboya. Tukishangilia kavukavu, wachezaji watajua kabisa wana Karume Market, washabiki wa Karume Market wana uchungu na timu yao kuishangilia kavukavu. Mwa msimu huu mpaka fainali na tunarudi na taji hapa.
Bwana, nikushukuru sana. Bana, msimu wa Masoko Cup 2025 tumezungumza na watu wengi sana hapa Karume. Tumezungumza na mkurugenzi, tumezungumza na msemaji. Nani mwingine ambaye unampendekeza tuzungumze naye? Maalim, vipi?
Naam, salama.
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Bana, shughuli zinaenda.
Zinaenda kaka.
Mmeingia kwenye msimu wa Masoko Cup 2025.
Masoko yote makubwa 24 yanashiriki. Unasemaje?
Kwanza ni jambo jema na ni jambo la kupongezwa na tunashukuru, na sisi watu wa masoko tumekumbukwa, na nafikiri kuna kitu cha kujifunza kwenye misimu iliyopita, kwa sababu misimu iliyopita inawezekana tulikuwa tumeanza chini, lakini msimu huu tunaweza tukaanza vizuri, kwa sababu tunaweza tukawa tumesajili wachezaji wazuri na tukaenda tukafanya vizuri, tukaenda tukakompiti na watu kama Mabibo, kwa sababu sisi tulikuwa tuna feri kwenye sehemu ndogo ndogo nyingi. Kwa mfano, sisi tulikuwa tunachukulia kama bonanza. Sawa, yani sisi watu wa Karume tulikuwa tunachukulia kama mabonanza, lakini wenzetu walikuwa wanachukulia kama michuano halisi. Sawa, maana yake walikuwa wanasajili wachezaji wazuri na wakuja kukompiti na wachezaji kokote, yani popote watakapoenda kucheza. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunafeli, viongozi wetu walikuwa wanatudondosha kwenye kutuletea wachezaji ambao hawana quality. Lakini msimu huu maana yake kwa sababu mmeanza mapema, na sisi pia tutachagiza kwa viongozi wetu ili watuletee wachezaji wenye quality, ili mradi twende tukakompiti na watu wenye uzito. Kwa mfano, ukienda kuangalia masoko yenye uzito, utaangalia Mabibo, sawa, utakuja na Buguruni, sawa, kuna Temeke. Hayo masoko na watu wanaowaleta, ukienda kuangalia kwenye game zao, sawa, ni tofauti na sisi, sawa. Kwa sababu gani? Wale wenzetu wanajua maana ya ushindani. Sisi tulikuwa tunapeleka tu kwa sababu tunakamilisha ratiba ya masoko, sawa. Lakini msimu huu mimi naona kwa sababu na nyie mmeanza mapema kutustua sisi fans huku mtaani, jambo zuri na jambo jema. Kwa hiyo mimi ninachoona maoni yangu sintoyapeleka kwenu nyinyi, maoni yangu nitayapeleka kwa viongozi wetu sisi kama Karume, wa viongozi wa timu yetu ya Karume, kwamba watuletee watu kweli, sio bora watu. Ya kwangu walete watu kweli, sio bora watu.
Walete
Manake watu kweli, ukatafutie mtu ambaye hata akija kuzima pale, sawa, kwa sababu kuna baadhi ya misimu, sawa, kulikuwa na hizi mechi za Ndondo Cup zimetoa watu mpaka leo tunawaona. Kwa mfano ukimwangalia Idi Selemani yule pale maarufu kama Nado, sawa, ametokea huku kwenye Ndondo Cup, sawa. Kwa hiyo ukileta watu kama wale, sawa, nao pia wana kiu ya kufika mbali. Kwa mfano timu kama ile imefungwa na Yanga 8, ukienda kuokota watu watatu wanne pale ukawaleta Karume ya wanaonekana wanafanya kitu.
Masoko Cup. Lakini kwa taarifa ni kwamba Masoko Cup imeingiza wachezaji 10 ligi kuu.
Yani wachezaji wanaoshiriki ligi kuu 10.
Waliotoka Masoko Cup wameenda ligi kuu wachezaji 10. Hapa hapa.
Maana yake unaona ni ile ninachokisema mimi kwamba baadhi ya vilabu, kwa mfano timu kama Mabibo wamekuwa machampioni, kwa nini wasitoe wachezaji hata watano wanne? Maana yake kuna ligi nyingi, kategori nyingi, kuna ligi daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, kuna ligi kuu, sawa? Na hiyo timu za ligi kuu si zote zina uchumi kama Yanga na Simba na Azam, sawa? Kuna timu ambazo kama hao Fountain Gate, wakina Geita, sijui wakina nani, hao wote wanapata wachezaji kwa sababu kwenye kutafuta wachezaji, sawa, kuna mchezaji ambaye yuko slow lakini akitengenezwa anakuwa vizuri, sawa. Kwa hiyo unaweza ukamwona huko kwenye Ndondo au kwenye Masoko Cup yuko chini, lakini akatokea mwalimu, sawa, kama Minziro akamtengeneza mwalimu, mchezaji akawa vizuri. Kwa hiyo hata Ronaldo hakuja vile tu, ametoka kwenye Ndondo Cup akaenda Mbeya City, Mbeya City wamemtengeneza, Azam amemuona, unamuona hata timu ya taifa anaitwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hiki kila kitu kinacholetwa sio kwamba kinaletwa kwa sababu tu watu waone, kina tija, sawa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutafaa vizuri hata sisi pia watu wa Karume.
Bana, nipe tano mwanangu. Hii kali sana. Ehe, nimeambiwa nipite nende kwa Mwalimu hapa. Tuzungumze na Mwalimu. Tunaanza na yupi hapa kati yenu?
Au poa poa.
Ongea bana. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kama kawaida. Bana, timu yako imeingia kwenye msimu wa Masoko Cup 2025. Lakini nikukumbushe masoko makubwa 24 yanashiriki. Niambie.
Kama kawa, sisi kama Karume tumejiandaa vizuri. Opponent yote ambaye atakayekuja inabidi ajipange kwa sababu ya walivyochukua mabibo si the same, sisi tunakuja kuchukua kama mabingwa ambao watetezi ambao tumechukua kwenye mashindano mengine. Na hii Masoko Cup imesaidia kwa sababu kuna talent nyingi kama alivyosema mjumbe alotoka, kuna talent nyingi zinatoka mtaani alafu zinaenda kujitangaza. Sasa itakuwa kitu kizuri sana.
Wanakuita nani shehe?
Naitwa Daddy Fares.
Okay, sasa kuna masoko matajiri. Kuna washikaji wanaitwa Feri au walikuwa ni kulala kucha. Jana nimetoka kuongea na Feri, wanasema hamtoboi. Hakuna timu yoyote kutoka huku inatoboa.
Wewe ni mtu wa mpira, unamwambiaje msemaji wa Feri?
Huyo mtu wa feri inabidi ajipange kwa sababu Karume ni soko kubwa. East Africa unajua ni soko kubwa. Tunauza mtumba, tunauza viatu, tunauza aina mbalimbali. Na Karume unajua kuna watu wa mpira unajua. Karume imetoa watu kibao wa mpira. Sasa inabidi ajipange tu huyo mtu anaosema hivyo. Na opponent yote atakayekuja mbele inabidi ajipange tu.
Kama kawaida. Mali vipi?
Swali inakuwaje?
Kama kawaida.
Poa.
Nimekuja hapa nikakuta unachuana na bwana mkubwa hapa. Kabidi niwe mpole kwanza.
Ndio.
Mtuambie timu imeingia.
Karume kwanza tuseme rekodi ya misimu miwili ya Karume, kuna watu walikuwa wanatumia jina letu sisi Karume, kwa sababu Karume halisi ni hiyo upande wa TFF. Sawa.
Wale jamaa wengine Mchikichini.
Soko la Mchikichini, si ndio? Lakini Mchikichini walichukua jina letu la Karume, sisi ndio wakawa wanalitumia. Sawa.
Kwa jina lenu umelirudisha.
Jina letu tumerudisha. Kwa hiyo tunataka tukalitendee haki jina letu. Sawa. Kwa hiyo hii profile ya mwaka jana kwamba Karume walikomea tu hii hapa, inabidi tuachane nayo. Tuanze kufunua ukurasa mpya. Kwa sababu leo tukisema Karume tunajua kwanza chama cha mpira kiko hapa. Kitu cha pili, ukija kwenye kijiwe chetu cha kahawa kama Karume Coffee Center, hakuna kijiwe kikubwa kinachoongelea mpira Tanzania kama hiki hapa moja kwa moja. Sawa. Kwa hiyo tayari sisi kama watu wa Karume tumejiandaa rasmi sasa kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya nini? Ya Masoko Cup moja kwa moja. Kwa sababu hata ukisema kama mjumbe ulivyomuuliza hapa, kuna watu wana matajiri. Mpira asilimia kubwa unaweza kuwa na hela na usifanye chochote kwenye mpira. Kwa sababu hata kwenye baadhi ya mashindano tunaona baadhi ya vilabu vikubwa vina hela, vina viwanja, vina kila kitu, lakini kwenye uwanja wa nini hawafanyi vizuri moja kwa moja. Kwa mimi natarajia Karume, kwa kuwa tumerejesha jina letu sisi, tumeingia na kwenye mashindano, natarajia tutaenda kuyatendea haki mashindano.
Bana, nimemaliza. Huu ni msimu wa 2025 wa Masoko Cup na hapa tuko na wenyeji wa Karume. Jina limerudi. Jina limerudi na haruhusiwi mtu yote kutumia jina la Karume. Hii ni Karume OG. Wale ni Mchikichini na Mkumbi. Nafikiri taarifa umeipata, na tumeambiwa bana kuna timu ambazo zina matajiri. Watu wangu wa Feri mmeambiwa wenyewe ni matajiri sawa, lakini mnaweza msifanye lolote kama miaka mingine. Naitwa Evans tu kutoka hapa Karume, tukutane uwanjani.
Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, odi odi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.